Wamekusanyika hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Karibu sana.
Amen. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako. Kabla sijaendelea mbele sana, nipate taarifa kutoka kwa watu wa media. Mnaruka live YouTube? Mnaruka live YouTube? Okay, thank you so much. Naitwa Deo Sukambi, ni mtumishi wa Mungu, ni mwanasaikolojia pia na ni mkufunzi na nafanya kazi na taasisi mbalimbali za dini zisizo za serikali na serikali pia. Ni mtaalamu wa masuala ya familia, masuala ya afya ya akili, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya malezi ya watoto. Naomba ni kuahidi ya kwamba sitachukua muda wako mwingi kwa sababu ya nature ya majukumu yangu. Nilipaswa by now niwe mahali kwingine na kikao, lakini kutokana na changamoto za kiratiba nikaona basi nitulie nimalize hili jukumu japo kwa kifupi. Haleluya. Japo kwa kifupi, kwa sababu yuko mtu ananisubiri mahali fulani. Kwa hivyo natumaini sitachukua muda mrefu. Kwa hivyo ninaomba utanisikiliza kwa makini, kwa sababu nitakachoenda kukizungumza hapa kitakuwa kwa ufupi sana. Wangapi ni vijana hapa? Let me see your hand. Thank you so much. Wangapi wanajua waliumbwa na Mungu kwa makusudi na hawakuja duniani kwa bahati mbaya? Let me see your hand. Okay, good. Wangapi wanafahamu kusudi la kuumbwa kwao? Yaani unajua kwa nini upo hapa duniani? Let me see your hand. All right. Very good. Ninataka niongee na wewe uhusiano uliopo baina ya kazi na thamani yako utakapokuwepo hapa duniani. The relationship between work and your value ukiwa hapa duniani. Uhusiano baina ya kazi na uwepo wako hapa duniani au thamani yako hapa duniani. A typical Christian, Mkristo tu wa kawaida, inajua akiulizwa tuambie makusudi ya kwa nini Mungu alikuumba au Mungu alituumba kwa makusudi gani, huwa tunasemaje? Haraka haraka, Mkristo mliopita kwenye mafundisho na nini, huwa tunasemaje? Moja, tumtumikie; mbili, tumpende, alafu kuna mtu amesema tufanyaje? Tumwabudu. Okay, nataka nikurudishe mwanzo kabisa wa kitabu chako cha Mwanzo, wakati ambapo hakukuwa na makanisa na wakati ambapo hakukuwa na wachungaji, wakati ambapo watu walikuwa hawakusanyiki mahali fulani kuabudu, watu walikuwa wanamwabudu vipi Mungu? Yaani Adam na Eva bustanini mwa Edeni walikuwa wanamwabudu vipi Mungu? Walikuwa wanafanyaje? Na lakini tunajua ibada ni kukusanyika kanisani Jumapili, na sometimes kama hivi tukipiga na praise watu wakacheza, si ndio ibada? Si ndio tunamwabudu Mungu? Okay, let me help you to understand. Na sasa nataka niongee kitu kigumu kidogo ambacho kitakusaidia kabisa kubadilisha mtazamo wako kuhusu ibada. Ibada ya kwanza kabisa ya binadamu kabla haujafika kanisani Jumapili, ibada ya kwanza ni kazi. Everybody say kazi. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 15, maandiko yanasema Mungu akamchukua yule mtu akamweka kwenye bustani ya Eden, akamwambia ilime na kuitunza bustani. Period. Hakukuwa na jukumu lingine lolote zaidi ya hilo. Hakuna mahali Mungu alisema mniabudu. Hakukuwa na mahali Mungu alisema niimbie nyimbo za sifa, wala hakukuwa na mahali Mungu alisema tuwe tunawasiliana. The only task pekee aliyopewa binadamu ni kuilinda, kuitunza na kuilima bustani. Hayo majukumu mawili Hayo majukumu mawili kwa Kiswahili kifupi inaitwa kazi. Kwa hiyo Mungu alimpa binadamu kazi, na kwa kazi ile binadamu alikuwa anamwabudu Mungu. Kwa maana nyingine nyepesi ni kwamba ibada kamili haitokei Jumapili kanisani. Jumapili kanisani tunapokutana is fellowship, ile inaitwa fellowship, inaitwa ushirika. Lakini ibada kamili inaanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, wakati ambapo upo kwenye ibada. Naongea na mtu mmoja. Kuna uwezekano mkubwa kwamba mchungaji anayekuongoza kanisani kwako yeye anamwabudu Mungu kuliko wewe, kwa sababu yeye pale alipo kanisani kwenye ibada anafanya nini? Ila wewe unaanza kumwabudu Mungu kuanzia baada ya kutoka ibadani na kuendelea, kwa sababu kazi yako sio mchungaji. Tuna Wakristo wengi ambao kimsingi wanahudhuria fellowship lakini hawaabudu Mungu. Muulize jirani yako, unaabudu wapi? Muulize tena, unaabudu wapi? Nikisema unaabudu wapi namaanisha unafanya kazi gani? Sijakwambia una fellowship wapi, nimekuuliza unaabudu wapi? Mchungaji wako anaabudu hapo anapoabudu, wewe unaabudu wapi? Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba afanye kazi, aitunze na kuilima bustani. Halafu hiyo kazi ya kuitunza na kuilima bustani itaifanya bustani kuwa mahali pazuri pa kuishi, na bustani itazaa matunda, na yale matunda yatamlisha binadamu na kumtunza binadamu. Kwa maana nyingine, kadiri anavyoitunza na kuilima bustani, bustani itamtunza na kumfanya awe hai. Asipoilima na kuitunza haitazaa, na kwa hivyo atakosa namna ya kuishi salama katika bustani iliyowekwa na Mungu. Halo? Kwa hiyo Mungu alimuumba binadamu afanye kazi ili kazi imtunze binadamu. Ndio maana mahali fulani kwenye Biblia anasema asiyefanya kazi na, kwa maana nyingine asiyefanya kazi na afe. Asiyefanya kazi na afe, kwa sababu tunajua usipokula una kufa. Kwa hiyo kama Mungu anasema asiyefanya kazi na asile, manake asiyefanya kazi na afe. Na kwa nini afe? Kwa sababu usipofanya kazi dunia inakuwa haina chochote cha kukupa ili uendelee kuishi duniani. Hello? Mungu alipompa binadamu kazi ya kufanya, hakumpatia kazi ili yeye alipwe mshahara. Kazi ya kwanza duniani aliyopewa binadamu haikuwa kazi ya kulipwa mshahara, ilikuwa ni kazi ya kuifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi, na dunia imlipe binadamu kwa kadiri anavyoitunza dunia. Kuna tofauti kati ya kulipwa mshahara na kulipwa na dunia. Halo. Kuna watu wanaishi duniani wakilipwa na dunia, na kuna watu wanaishi duniani wakilipwa na watu waliowaajiri. Binadamu alipomkosea Mungu akatoka kwenye bustani ya Eden, akaingiza fikra za utumwa. Ndiyo kwa mara ya kwanza duniani kukawa na watu ambao wanaamini ili wafanye kazi inabidi walipwe. Swala la kufanya kazi ili ulipwe ni fikra ya kitumwa iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Aliye na Mungu ndani hafanyi kazi ili alipwe. Aliye na Mungu ndani anafanya kazi ili dunia imlipe kwa kazi anayofanya. Kwa hiyo kwa mujibu wa ufalme wa Mungu hakunaga swala la hakuna ajira. Kwa mujibu wa ufalme wa Mungu hakunaga habari ya hakuna ajira, kwa sababu Mungu haitambui ajira, Mungu anatambua kazi. Ajira hazipo, lakini kazi zipo nyingi sana. Mwambie jirani yako, kazi zipo, ajira hamna. Kwa sababu Ajira maana yake unaenda kufanya kazi chini ya mtu ambaye anafanya kazi. Kwa hiyo anakukodisha wewe na ujuzi wako, wewe na akili yako, wewe na nguvu zako. Unakodishwa ili umtumikie mtu anayefanya kazi. Alafu akilipwa na ulimwengu anakukatia kidocho, anakupa mshahara. Yaani mimi nimetambua kusudi na nimejua kuna swala la kufanya kazi. Nimetengeneza kampuni. Hii kampuni inawahudumia dunia nzima, inalima bustani, inatunza, inatatua matatizo ya dunia. Dunia inanilipa mimi na kampuni yangu, alafu nakukodisha wewe na akili yako na degree yako na nguvu zako na CV yako. Nakwambia katikati ya milioni 500 utakazonisaidia kutengeneza, nitakupa milioni 1. Nawe unaenda kanisani unamshuhudia Bwana, namshukuru Mungu sana kameniona. Hujaonwa na Mungu, umeonwa na bosi wako. Mimi ndo nimekuona mimi. Mungu alikuona kwamba akili yako haiwezi kufanya kazi, inawaza kitumwa tumwa, akasema na mimi mtumishi wake ninayefanya kazi duniani, akasema msaidie mtumishi wangu atakufa na njaa, umtumikishe alafu mpatie kaportion kadogo cha pesa unayolipwa na dunia, kwa sababu yeye ameshindwa kuilima na kuitunza bustani. Hakuna dhambi kwenye kuajiri, msinikoti vibaya. Haleluya. Nayo pia ni utumishi kama utumishi wengine, kwa sababu kama huna kazi utapewa ajira. Narudia, kama hauna kazi utapewa. Na sio wote ambao wanagundua hii siri kwamba tumeitwa kwa ajili ya kufanya kazi, sio kuajiriwa. Kwa hiyo wewe kwa sababu hauna kazi, mimi nitakupa ajira, utanisaidia kutengeneza pesa nilipwe na ulimwengu, alafu nikukatie kidogo ukatoe fungu la 10. Shukuru Mungu. Unajua changamoto tulionao vijana siku hizi ni nini? Tunasubiria ajira. Na unajua kwa nini tunasubiria ajira? Tunawaza kwamba katika kila kazi nitakayofanya lazima nilipwe. Akili zetu zinawaza pesa badala ya kuwaza kusudi la kuumbwa. Ukiwaza kusudi la kuumbwa kwako, utakuja kugundua pesa ni matokeo ya wewe kuifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi. Okay, nikusaidie kuelewa. Pesa ni zawadi unayopewa baada ya kutatua matatizo ya watu hapa duniani. Pesa sio malipo ambayo unayatafuta unapoamka asubuhi. Ukiona unaamka asubuhi kutafuta pesa, maanake umeshatoka kwenye utaratibu wa kawaida wa kimungu, umeingia kwenye utaratibu wa kishetani wa kuitwa mtumwa. Na mbinguni utaingia. Nikuhakikishie, mbinguni utafanyaje? Utaingia, lakini utaingia ukiwa umechoka sana. Mbinguni utaingia lakini kwa kuchoka sana. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa utumiwi na Mungu, ulikuwa unatumiwa na bosi aliye. Sijui naongea na kijana hapa. Nataka ni wa challenge kwa sababu shetani muhuni alitutoa akatuingiza kwenye fikra ya utumwa. Alipotuweka kwenye fikra ya utumwa, ametuingiza kwenye ulimwengu wake, alafu sasa hivi anatuambia hakuna ajira. Habari njema mlionayo ni kwamba nipo hapa kukwambia ya kwamba kazi zipo, kazi zipo, kazi zipo, kazi zipo. Ukikaa na Mungu vizuri, kazi zipo. Roho Mtakatifu ndani mwako atakupa kazi ya kufanya, ya kuitunza dunia. Usijaribu kupaniki, usijaribu kupaniki, usiwaonee wivu waliokaa kwenye mifumo ya watu wa kutumiwa. No, kazi zipo. Nimemaliza chuo miaka kadhaa iliyopita kwenye kozi ya uhandisi wa umeme. Ila sasa hivi mimi ni miongoni mwa wanasaikolojia fulani hivi kwa Tanzania, sio wakubwa kihivyo, lakini angalau mimi ni miongoni mwa wanasaikolojia fulani ambao ninaweza nikapigiwa tu simu hivi nikaambiwa kuna milioni kadhaa hapa ya kufanya kazi, na nikaenda nikafanya kazi. Lakini nilianza kwenye engineering. Unataka kujua nini kilitokea? Unataka kujua nini kilitokea? Nilipomaliza chuo nikapiga mahesabu, nikajiuliza, hivi mimi nimekuja duniani kwa ajili ya kuwekwa mahali fulani nifanyishwe kazi siku nzima kwa mwezi mzima, alafu nilipwe na binadamu mwenzangu? Akili ikagoma. Nikamwambia mke wangu, sikiliza, Acha nife njaa, lakini nitatafuta namna ya kujiajiri. Nikajiajiri kwenye uhandisi wa umeme, nikagundua uhandisi wa umeme una complication nyingi. Siku moja nikawa nimekaa hivi nikamwambia hivi, Mungu, wewe kuna Roho Mtakatifu mbinguni na anaishi ndani mwangu. Hivi hao watu wanaogombana kwenye ndoa zao na mahusiano yao na matatizo ya malezi, hivi mimi huwezi kunipa revelation kweli nikawatibu? Mungu wangu akashuka mzima mzima, akanipa hekima ya kuongea na watu na ndoa zao na mahusiano yao na malezi ya watoto wao na maafya ya akili yao. Sasa hivi tunatengeneza hela nzuri kabisa, si kwa sababu tuna vyeti vingi vya saikolojia, lakini kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ndani mwetu. Amenipa kazi. Hebu muulize jirani yako, unataka kazi au ajira? Hebu tuulizane, wangapi wanataka ajira? Mikono juu. Mmeahirisha. Wangapi wanataka kazi? Kama unataka kuajiriwa na Mungu, Mungu atakupa kazi. Kama unataka kuajiriwa na ulimwengu, ulimwengu utakupa ajira. Wangapi wanataka kuajiriwa na Mungu? Mikono juu. Mmechangamka tayari. Shida yenu bado mnaniangalia, mmesema sasa mtumishi, hela, hela, hela. Sheria ya kwanza ya kuajiriwa na Mungu, lazima usahau kuhusu pesa. Na hapo ndipo ambapo matumbo yetu na njaa zetu zinatuponza, kwa sababu tunawazaga hela. Ili Mungu akuajiri, rule number 1, forget about money. Pesa itakufuata yenyewe kwa wakati wake yenyewe na itakuja mpaka utaikimbia. Lakini rule number 1, sahau kuhusu pesa, uanze kuwaza kuhusu ulimwengu na shida za ulimwengu na matatizo yaliyoko duniani na namna gani utayasolve. Yaani kuanzia sasa hivi kama unataka Mungu akuajiri, lazima uende kwanza nyumbani kwako, alafu upige magoti mwambie hivi, Mungu, nimesahau shida zangu, achana na shida zangu, achana na njaa zangu, achana na tabu zangu, nataka nidili na shida za watu wa ulimwengu huu. Katika Yohana, katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, maandiko yanasema naye yule Kristo akazidi kuongezeka katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu na wanadamu, Mungu na wanadamu. Kristo akaongezeka kwenye kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Watu wa Mungu walioitwa na Mungu hawatafutaji watakula nini, hawatafutaji watavaa nini, hawatafutaji wataolewa na nani, hawatafutaji watajenga nyumba lini, hawatafutaji watanunua gari ya namna gani, hawatafutaji wawe na hela shilingi ngapi. Watu walioitwa na Mungu huwa wanatafutaga kujua nitasolve tatizo gani duniani, na kadiri unavyozidi kusolve matatizo ya dunia hii, watu wa dunia hii watakulipa sawa sawa na solution unaoleta kwenye maisha yao. Okay. Niseme hivi, kama hauna ajira na hauna hela na hauna kazi, lazima ufe masikini na mbinguni utaingia. Okay, nikusaidie kuelewa. Kama upo mahali hapa na hauna hela, maana yake huna tatizo lolote unalotatua kwa mtu yoyote duniani, kwa sababu hata bosi anayekuajiri anakuajiri pale ili ukatatue tatizo lake. Halo? Kwa sababu pesa inaenda kwa mtu anayetatua matatizo, pesa haiendi kwa mtu ambaye ye mwenyewe ndio tatizo lenyewe. Halo? Yaani kuna watu hapa wenyewe ni tatizo. Yaani dunia yenyewe inasema Mungu wangu huyu kijana si aondoke duniani. Maana ni tatizo kwa baba yake, ni tatizo kwa mama yake, ni tatizo kanisani, ni tatizo kwenye uongozi, ni tatizo mtaani, ni tatizo duniani, ni tatizo kwa mchumba wake, ni tatizo kwa mke wake, ni tatizo kwa watoto wake, ni tatizo. Yaani ni tatizo kila mahali, ni tatizo. Alafu Bwana nisaidie. Mungu akikucheka anasema no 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 no, wewe unabidi ufe uondoke duniani because you are a problem. Nimekuleta duniani ukasolve matatizo, alafu wewe umekuwa ndio tatizo lenyewe. Yaani inabidi tukusolve wewe. Alafu unasema Bwana nitumie, Bwana nionekanie, Bwana. Mungu hatumii watu ambao ni tatizo. Mungu anatumia watu walio tayari kusolve matatizo. Sijui kama umenielewa. Haiwezekani wewe unatuletea stress, haiwezekani wewe ndio unatuletea frustration, haiwezekani wewe ndio unatukwazaga, wewe ndio unanunaga kiasi, wewe unazira, nimezira, nimezira, nimezira. Nimekununia. Kanisani siendi basi.
Haiwezekani. Wewe ndio bingwa wa makasiriko, bingwa wa minuno. Mimi namchana tu, namchana, nampa vidonge vyake. Sijali. Endelea kuchana mama, endelea. Mungu anakucheka, anambia utaishi kwa shida sana na michano yako. Njaa yako ni njaa ikiuma, inauma njaa mpaka unatetemeka. Nakwambia, yaani mtu akinipa tu chips mayai, mimi nakwambia wewe, Mungu anakucheka sema wewe ndio utasolve matatizo ya ulimwengu huu, unajionea huruma wewe, unalala kama pono. Hello. Mungu hajawahi kutumia watu wanaojionea huruma. Mungu hajawahi kuwatumia watu ambao hawajui kusimama kwenye nafasi zao. Mungu hajawahi kuwatumia watu wenye stress kila wakati. Mungu hajawahi kuwatumia watu wenye makasiriko kila wakati. Mungu hajawahi kuwatumia watu ambao wana njaa kila wakati, wapweke kila wakati. Natafuta tu mtu wa kunipenda. Yaani mimi nakwambia akinipenda, mimi nakwambia nitakuwa mtu poa. Wewe hujaletwa duniani kupendwa, umeletwa duniani kupenda. Eh? Mnanisikia vizuri? Mbona hujanitia moyo? Mbona uniombei? Mbona hujanipa zawadi ya birthday? Mbona hujanifanyia happy Valentine? Mbona hujanisifia? Mbona mimi, mbona Mungu unikumbuki? Mbona mimi, mbona mimi? Mungu akikucheka mbia wewe kwa maombi yako ya kibinafsi namna hii utakufa masikini na mbinguni utaingia, ila utafikia kifuani mwa Ibrahim kama Lazaro blaza yako, umechoka first class. Kama unadhani kuwa Mkristo ndio inakufanya upendelewe na Mungu, leo nakuja kukukatisha tamaa. Mungu hana upendeleo. Kuna watu hawajaokoka, lakini kwa sababu wanaijua kanuni ya kazi, wanaijua kanuni ya kutatua matatizo ya watu, wamekaa uweponi mwa Mungu wao, hata kama ni miungu ya ajabu, lakini wanasema tunaleta suluhisho kwenye dunia hii. Wanakuwa matajiri, wanaishi maisha ya raha, wataenda motoni sawa. Wao utaishi maisha ya shida, mbinguni utaenda kupozwa sawa, poa. Kutesa kwa zamu. Ila mimi nimeamua duniani nitaishi kwa raha na mbinguni naingia. Haleluya. Yaani mimi nimekataa. Halafu nimekataa kuonewa huruma. Halafu nimekataa kutiwa moyo. Halafu nimekataa kuombewa ombewa. Halafu nimekataa kupendwa pendwa. Halafu nimekataa kuheshimiwa heshimiwa. Halafu nimekataa kuangalia wenzangu kwenye TV. Mimi nataka kuangaliwa kwenye TV. Nimekataa. Mtumishi wa Mungu, wewe upo na smartphone yako kila siku. Diamond amefanyaje jamani? Diamond Aziz Ki jamani, Aziz Ki. Endelea na Aziz Ki, wenzako wanatengeneza hela, wewe endelea. Niliwahi kujiapiza nyumbani kwangu nikamwambia mke wangu sitakuja kuangalia TV mpaka niangaliwe kwenye TV. Hapo vipi? Siangalia mimi nyumbani, siangalia, wananijua I'm not na wanunulia kingamuzi, lakini siangalii TV. Unaangalia TV una hela gani wewe? Blaza, blaza, blaza. Mwanaume unakaa unaangalia TV, una hela gani wewe? Mwanaume unakaa unacheza game. Una hela gani wewe? Mwanaume upo kwenye Instagram, upo kwenye TikTok, mwanaume upo kwenye Facebook, upo kwenye Snapchat, upo kwenye TikTok, una hela gani wewe? Una hela gani? Una hela gani? Unatatua tatizo gani duniani? Blaza, uko busy na mapenzi. Yaani nakwambia ukiniacha mimi nitakufa, nakwambia nakupenda. Una hela gani wewe? Blaza, una hela gani? Uko busy na wasichana. Yaani mimi nakupenda kiasi cha kufa. Acha ujinga, tafuta hela. Wewe acha ujinga wewe. Acha ujinga blaza. Haya mapenzi ya kusema mimi nakupenda sana hujui tu. Wewe acha story, tuonyeshe unavyotupenda. Wewe una hela, unapendaje una hela? Wewe una hela unapenda. Blaza, una hela alafu unapenda. Unalalamika tu wewe na dada nakupenda sana. Wewe hujui tu yani wewe. Wewe onyesha mambo hapa. Ukiomba tu vocha unanuna, unazima data, unapotea hewani.
Unajua hata Mungu mbinguni anakuangalia na kuonea huruma. Anambia brother, sasa hivi wewe, kwa sababu unaenda kwa msichana wa kwanza kanisani anakukataa. Wa pili anakukataa. Watatu anakukataa. Badala utengeneze njia zako umekomaa. Wadada wa kanisani wanakataa wewe, hata ingekuwa ndio wewe unakufuatiliwa. Yaani wewe tukisema wewe mwenyewe ujioe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ujioe mwenyewe utakubali? Kwa sababu kuna wakati mwingine utakuwa unalaumu watu wanakukataa. Wanakukataa kwa sababu wewe wakicheki Mungu anasema Mungu sikiliza. Huyu jamaa hata ingekuwa wewe ni Mungu, huyu huwezi kukubali wewe. Sasa hela hauna, akili hauna, upako hauna, hekima hauna, ujanja hauna. Yaani wewe upo. Na shetani alivyo na akili mbovu siku hizi, amewafanya wadada wamekuwa na akili kuliko sisi. Wanatuzidi kila kitu. Wadada siku hizi wana hela kuliko sisi, wana hekima kuliko sisi, wana upako kuliko sisi, wajanja kuliko sisi, wana connection kuliko sisi, wana vikoba kuliko sisi. Natilia mashaka pengine hata dhambi wanazo kuliko. Kwenye dhambi hapana, wamekataa. Mimi nimemaliza kwa leo. Mmegoma. Siku nyingine inabidi muwai. Usaidie kuelewa. Dunia matatizo mengi sana. Dunia ina matatizo mengi sana. Na Mungu anatafuta watu waliojikana, walio tayari kubeba misalaba yao, walio tayari kusema hivi, naweka chini shida zangu, naweka chini tabu zangu, naweka chini njaa zangu, na ninatafuta namna ya kuwabeba watu wa ulimwengu huu mabegani mwangu, nitatue matatizo yao, halafu nimuone vile ambavyo Mungu atanisimamisha katika mnara na kunitukuza sana. Watu wa Mungu, hii feni unayoona inazunguka ni mtu mmoja alitambua kuna tatizo la joto, akatengeneza feni, anapiga hela. Kuna mtu mmoja aligundua kuna tatizo la giza, akakaa chini akawaza, akatengeneza taa, akapiga hela. Kuna mtu aligundua kuna tatizo la umati wa watu, hatuwezi kuongea kwa sauti, akakaa chini akawaza, akatengeneza maiki. Kuna mtu mmoja alijua kuna haja ya kuweka kumbukumbu ya matukio, akatengeneza kamera, anapiga hela mpaka leo. Kuna mtu mmoja alikaa chini akaumiza kichwa, akasema watu wanapigwa na jua na mvua, tuwatengenezee majengo. Tunakaa kwenye jengo, watu wanatengeneza hela. Carpet watu wanatengeneza hela. Hivi vyombo watu wanatengeneza hela. Magari watu wanatengeneza hela. Meli watu wanatengeneza hela. Ndege watu wanatengeneza hela. Vyakula watu wanatengeneza hela. Social media sio watu wanatengeneza hela. Huko Facebook watu wanatengeneza. Wewe muulize jirani yako, umetatua tatizo gani duniani? Yaani mpaka sasa hivi. Yaani sasa hivi mpaka sasa hivi umetatua tatizo gani? Kwa sababu usipuyange tu. Usianze kusema Bwana, fedha na dhahabu ni mali yako Bwana. Kiingereza inasema silver and gold. Silver and gold. Ile fedha sio fedha ya BOT. Hizi noti ni za BOT, sio hela ya Mungu. Hizo hela, hey, tuelewane. Tuelewane vijana. Hii hela ni ya BOT. Hii Mungu haitambui. Mmeniangalie. Mmeshakata tamaa. Hizi ni za BOT, zimeandikwa hapa Benki Kuu ya Tanzania. Ukisikia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, ni silver and gold, zipo ardhini, kachimbe, ndio za babako wa mbinguni, zile kule kachimbe. Hizi sio za baba wa mbinguni, hizi za BOT. Ana Wakristo wengine vijana wamechanganyikiwa, amejifungia wiki nzima ndani, baba shusha hela, baba. Unataka Mungu akakuibie hela benki, akuletee wewe mvivu. Tena sio mvivu, una matatizo kibao.
Na unatuletea matatizo duniani, alafu Mungu akuhonge hela kwa sababu ya njaa zako. Nikuhakikishie, ukifunga siku 7 kavu utatoka na upako, ila una hela mfukoni. Nikuhakikishie, jaribu. Sijawahi kuona mtu aliyefunga siku 7 kavu akatoka na manoti noti. Au kuna mmoja amejaribu? Tutumie huo mpango. Kama hela zinapatikana kwenye maombi sikiliza. Ili nikupe pesa yangu lazima unipe kitu cha thamani. Hiyo ndio kanuni ya pesa. Unanipa cha thamani na kupa pesa yangu. Kama huna kitu cha thamani sikupi. Na mbinguni naenda, sikupi. Sikupi. Kanuni ya pesa ni kwamba lazima uwe na bidhaa au huduma yenye thamani. Tubadilishane. Nakupa huduma unanipa pesa. Nakupa bidhaa unanipa pesa. Ndio kanuni ya pesa. Ili pesa zije kwako lazima uwe na bidhaa. Muulize jirani yako, una bidhaa gani? Unanunuaga za wenzako tu, eh? Halo. Unanunuaga za wenzako, si ndio? Kama una bidhaa wala una huduma, hata tukupe milioni ngapi, zitaondoka zote, zitaenda kwa wajanja wenye bidhaa, zitaondoka kwako. Pesa zikaagi kwa mtu ambaye hana bidhaa wala huduma, zinaondokaga, zina macho, zinatafutaga pa kwenda, zitaondoka. Cheza mshiko nje nje biko, utapata milioni 100, baadaye utakuwa maskini, utatuambia kuna roho ya nanili. Roho ya nini? Chuma ulete. Sio chuma ulete, tunachuma sisi hapa, sisi hapa, sisi ndo tunazichuma. Maana ukipita pale Mwenge umenunua kiatu. Ukipita umenunua nguo. Ukipita umenunua msosi, zinaishaga. Namna pekee ya kufanya pesa zibaki mfukoni mwako, lazima uwe na bidhaa ama huduma unayouza. Na hiyo huduma au bidhaa, Roho Mtakatifu anaweza kukupatia ubunifu ukatutengenezea bidhaa ambayo tutanunua kwa pesa zetu. Otherwise usitie huruma, usitie huruma. Mbinguni maskini wanaingia pia, usitie huruma. Wewe ukiwa hauna hela, Mungu haogopi chochote, mbinguni utaingia na hela huna. Nimeshawakwaza. Najua nimekukwaza. Ngoja nimalizie kwa hii story. Mnamkumbuka yule Zakayo mfupi? Biblia inasema alikuwa tajiri sana. Kwenye Luka sura ya 19 utaenda ukasoma pale kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Yule jamaa alikuwa tajiri sana. Lakini kuna mtu mmoja wa thamani sana Zakayo alikuwa anamsikia. Anaitwa Yesu. Akawa ndani mwake ana shauku sana ya kumuona. Siku moja Yesu akiwa anapita kuelekea Yeriko, akaona kijamaa kimekaa juu ya mti, akamwambia Zakayo, naelewa moyo wako unatamani kuniona. Biblia inasema Zakayo akafurahi sana. Sema akafurahi sana. Sema kwa sauti, akafurahi sana. Zakayo akafurahi sana. Alivyofurahi sana hakusita. Alipofika tu nyumbani kwake hivi, Zakayo kafurahi. Akamwambia Yesu, usiongee sana. Kuanzia leo nusu ya utajiri wangu nawapa maskini, na kila mmoja niliyomdhulumu namrudishia mara 4. Unajua kwa nini? Binadamu yoyote ukimchangamsha nafsi yake, pesa yake anakupa. Binadamu yoyote ukigusa nafsi yake, pesa yake anakupa kwa moyo mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya mtu kuwa na huzuni na kuishikilia hela yake. Mtu akiwa na huzuni anashikilia hela angalau inamfariji. Ukimpa changamko anatoa hela anakupa. Muulize jirani yako, unachangamshaga watu wangapi wewe? Au wewe ndio unaongeza huzuni kwa watu? I don't care unafanya nini. Mimi sijali unafanya nini. Whether unafanya huduma ya kiroho, whether unaombeaga watu, whether unawatia moyo watu, whether unahubiri, whether unafanya huduma ya kijamii, whether huwa unashauri watu, whether una product, you must understand this one thing. Kinachosababisha watu watoe pesa zao mifukoni mwao wakupatie ni kwa sababu umegusa maisha yao na umechangamsha nafsi zao. Ndio maana Coca-Cola wanazidi kuwa matajiri. Ndio maana watu wa viwanda mbalimbali vya vyakula wanazidi kuwa matajiri. Ndio maana watu wa vinywaji wanazidi kuwa matajiri. Ndio maana entertainment industry wakina Diamond na wanamuziki wanazidi kuwa matajiri. Why? Ukinichangamsha natoa pesa yangu. Unamchangamsha nani kwa bidhaa gani? Wanawake mnipungie mkono hivi. Wanawake. Mtumishi wa Mungu, mimi nadhani nikiolewa angalau Maisha ni magumu sana. Nikiolewa angalau nipate mwanaume ambaye atakuwa ananipa pesa. Umefanya utafiti wanawake wangapi wameolewa na wanaume wenye pesa na hao wanaume hawawapi hela? Sikupi hela kwa sababu ni mke wangu, nakupa hela kwa sababu nikirudi nyumbani unanichangamsha. Sasa nikirudi nyumbani unanipiga stress. Umenuna, una minuno first class. Umenikasirikia, una mahasira. Ndio mke wangu nakucheka, naambia mama, utakuwa mjane kabla sijafa. Haiwezekani ukanipiga stress na hela yangu nikakupa. Sikupi, na mbinguni naenda, sikupi. Kwa hiyo kama we mdada una makasiriko, una roho mbaya, una majivuno majivuno, mjeuri mjeuri, mkorofi mkorofi, mtata mtata, na unasema wanaume wote ni mbwa kabisa, usiolewe. Hey, tafuta hela zako, usiolewe. Utaolewa na hela utapewa. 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 Wanaume sio wajinga, hawakupi. Hawakupi. Bora uanze kufanya mazoezi ya kumchangamsha mapema kabisa, kwamba hata kama asubuhi aliondoka amekukwaza, akirudi anakuta amechangamka, baba nani, utapewa hela. Ukinuna hakupi. Kwa elini bwana, tutaonana siku nyingine. Mwenyekiti, jamani, Mungu wa mbinguni awabariki sana, nawapenda. No, my time is very limited. Thank you so much. I love you guys. Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepata kitu, si ndio? Tutamtafuta tena wakati mwingine. Amina. Sasa baba mchungaji, tunakushukuru sana. Lakini sasa hujatuambia huduma yako inapatikana wapi? Au tutakupataje wakati mwingine?
Kwani mnataka huduma yangu? Yashakuwa hayo. Sawa. Mimi naitwa tu mchungaji, lakini sina hata kanisa. That's the funny thing, kwa sababu mi watu wananiita majina mengi mengi, lakini yeah, before previous niliwahi kuwa assistant pastor, nikawahi ku pastor kanisa, lakini Mungu akaniita kwenye social enterprise. Sasa hivi nimeinvest sana huko. Kwa hivyo bado nina title ya kichungaji na kitume na kinabii, haya vyote unaweza ukaniita. Lakini ofisi zangu zipo pale kwenye jengo la AEE. Mnafahamu ofisi za AEE zilipo? Wengi hawajui. Lakini pale pale kwenye ile jengo na ofisi zangu ziko pale pale. Unahitaji huduma za ushauri wa kitaalamu. Kama unataka kutolewa pepo, unaenda kwa mchungaji wako. Mimi hizo huduma sitoi siku hizi. Na hata akija mgonjwa pale ofisini ana pepo wachafu, namfanyia referral aende kwa wachungaji wa hiyo neema hapana, nimeacha siku hizi, nimeacha. Nimekuja kugundua haya mapepo yatanisababisha nife kabla ya wakati wangu. Kwa kama una pepo mchafu, tutakupeleka kwa mchungaji, atakemea. Pepo akitoka, njoo kwangu nitakucancel ili kwamba akili yako ikae sawa. Una msongo wa mawazo kuhusu mahusiano imekuvuruga, ndoa imekuvuruga, wachumba hawaeleweki, unataka kujiua kwa sababu ya mapenzi, njoo pale. Una mweweseko, ulalilali vizuri, unakimbizwa na manyoka na nini, njoo pale. Ninafanya huo ushauri. Lakini sasa ukija pale, kwa sababu mimi nina kitu cha thamani, wewe utabidi uje na hela yako. Haleluya. Kwa kweli sifanyagi bure, kwa hiyo jikaze. Nampenda Mungu na hela pia ni muhimu. Haleluya. Kwa hiyo huwa tunawachaji watu hela. Amen. Lakini pia unaweza ukajifunza zaidi kutoka kwangu kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao yote natumia Deo Sukambi. Deo Sukambi. Please ni follow huko, utajifunza mengi sana, I promise you that. Kwa wale ambao mna bando la kutosha na Bwana amebariki, ingia YouTube. There is a lot of things that you will learn. Sitakuwa na ubiri kule. Actually hii leo nimehubiri kwa sababu tupo kipasta pasta kidogo, lakini kule utakuta nafundisha. Amen. Kwa hiyo ingia kule Deo Sukambi, jifunze mambo mengi sana. Lakini pia kama nilivyosema, mimi ni mkufunzi, kwa hiyo nafanya kazi na makanisa mbalimbali na taasisi za kidini na taasisi za kijamii, nafanya kazi pia na serikali. Kwa hiyo kama ninyi mtaweza kucoordinate program huko makanisani, basi tunaweza tukawasiliana. Tukijaliwa nitakuja, maana najua makanisani tukienda ni bure. Haleluya. Kwa hiyo nitaangalia siku ambayo ninapatikana nitakuja.
Lakini ndio hivyo jamani. Haleluya. Nisiongee sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana jamani. Asante sana. Thank you. Hauna namba yangu ya simu? Kweli? Eti 0746 10 40 34. Narudia 0746 10 40 34. Before sijaondoka, naomba nichukue nafasi hii kuwapa compliment watu wawili humu ndani. Huyu dada na huyu hapa. Simameni basi tuwapigie makofi. Haleluya, haleluya. Mmefanya kazi. Hao wamefanya kazi. Ya kaeni. Huyu nimempenda dada because she is a natural singer. Kuna watu akiwa anaimba mpaka wanamuonea huruma. Huyu dada anaenda pitch na punch ya juu alafu comfortably kabisa. Nikaona huu utumishi siwezi. Big up dada, sikiliza. If you become serious on that, you can make millions of money out of that. Najua ni mwimbaji wa kanisani, si ndio? Waza dunia pia, na duniani ndio wanakuhitaji. Kwa hiyo uwe na pastor lakini pia think big. Alright. Sasa sijajua kuhusu hilo lakini Mungu akubariki. Huyu dada kapiga bass guitar mpaka moyo wangu ukadundia kwa ndani huko. Nimegundua tu kwamba pochi yangu nimeiacha kwenye gari. Lakini kwa kweli nilitaka nitoe hela, nikasema hivi sina hela kabisa huko. Kuna 3,000 hapa. Chukua basi. Kweli tena pochi nimeacha kwenye gari. Wameingiza hela. Unaona dunia inavyolipa? Ndio hivyo sasa. Asante sana.
Asante sana mtumishi, kwa kweli bado tuna hamu ya kuendelea kuwa na wewe. Tuna maswali kadha wa kadha, lakini ndio hivyo tena. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi wakati anaondoka, tumsindikize kwa makofi. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunayapenda sisi vijana. Tumeanza mwaka huu kwa kusanyiko hili, lakini na imani kabisa mambo mengi mazuri yanakuja kupitia AEE ama kupitia CCT. Tutaandaa mambo mazuri zaidi na zaidi. Basi mahali hapa kwa wakati huu namuomba Kaka Tony Bigwila, fika mahali hapa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya sadaka, lakini pia niombe chombo cha sadaka kiletwe mahali hapa, alafu niombe praise team wafike mbele kwa ajili ya kuimba wakati tunatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Praise team, Kaka Tony, na pia niombe wahudumu wa kanisa hili watusaidie chombo cha sadaka. Chombo kitakuja mahali hapa na tutaanza kutoa matoleo yetu kutokea nyuma. Mtapita mahali hapa na utatokea upande huu wa upande huu na upande huu, mtapita katikati na mtatokea huku pembeni. Karibuni, sogeni. Kaka Tony naona yuko mbali. Kaka Mshomi, karibu, anakuja. Tusaidiwe chombo cha sadaka ili tuweze kuokoa muda. Praise team, mpo tayari? Mpo hivi tu? Amin, amin. Naomba msiondoke, kuna session muhimu ya mwisho imebaki, ni kipindi muhimu sana, hivyo tushirikiane katika jambo hilo. Mmoja akae upande huu na mmoja akae upande huu.
Haleluya, haleluya,
Kaka Tony
haleluya.
naona yuko mbali. Haya, karibu dada, utuombee kwa ajili ya sadaka, na tutaanza kutoa sadaka kutoka nyuma na utapita pembeni pembeni. Amin, karibu.
Tuombe, tuinamishe vichwa tuombe. Asante Yesu kwa neema yako ya ajabu, ninakupa sifa na utukufu kwa ajili ya majira haya. Hakika Bwana tumeuona mkono wako siku ya leo.
Tumeziona fadhili zako, tumeona mema ambayo Mungu umezungumza na sisi. Ni wakati na majira mengine ambayo Bwana watoto wako tunakwenda kuachilia sadaka mbele zako. Ninaomba zikapate kibali, naomba zikapate kibali mbele za uso wako. Yamkini katika hali ya kibinadamu ni ndogo kulingana na maisha, kulingana na chochote kile, lakini Yesu Kristo naomba zikapate kibali na zikalete matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Na Bwana kupitia sadaka hizi hizi Bwana ukapate kuinua maisha ya watoto wako mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunaenda kumwimbia Bwana. Haleluya. Naomba tusimame. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna,
Hakuna,
hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Baba, hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
usilo. Bwana, hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna, hakuna usiloweza.
hakuna, hakuna usilo. Hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna, hakuna usiloweza.
hakuna, hakuna Bwana usilo. Cheza kwa Yesu. Haleluya.
Hallelujah. Aye, aye, aye.
Hakuna, hakuna, hakuna duniani.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Hakuna, hakuna Bwana, hakuna Mungu mwingine.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usilo
Hakuna usiloweza
Bwana,
Yesu,
hakuna
hakuna usiloweza
Yesu, hakuna usilo
Yesu, hakuna usiloweza
weza Yesu, hakuna,
Yesu, hakuna usiloweza
Yesu, hakuna usilo
Yesu, hakuna usiloweza
weza Yesu,
Yesu, hakuna usiloweza
hakuna usilo weza Yesu.
Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya ambayo Bwana yameletwa mbele zako na watoto wako. Tumejiungamanisha kwa matoleo, tunasihi ukabariki, tunasihi Bwana ukazidi kuhudumia mioyo yetu. Tunakupenda na tunataka kufanya ushirika na wewe. Karibu katika mioyo yetu. Kupitia matoleo haya Bwana ukaguse maisha ya watu wako. Wale ambao hawajatoa pia Kristo Yesu ukawakumbuke, ukazidi kuwabariki, ukawafungulie milango. Kama ambavyo tumejifunza siku ya leo, Kristo ukapata kutufundisha kujua kusudi letu, ili kupitia hapo tukapata kupata kipato ambacho kitatufanya tuweze kuja mbele zako na matoleo. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi, na wakati huu sasa naomba nimlete mbele zenu mwenyekiti wa vijana KKKT ili atuongoze katika session ambayo inafuatia. Karibu sana kaka.
Bwana asifiwe.
Tutakuwa na session ambayo haitazidi nusu saa. Alafu baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Tunaye mwenyekiti wa vijana wa Kanisa Anglikana Taifa, Kaka John Kibata, ambaye pia ni mwenyekiti wa vijana wa CCT mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Yaani yeye ndio kiongozi wetu wa vijana madhehebu yote ya CCT. Piga tu makofi. Yes. Kwa hapa Dar es Salaam na Pwani. Yaani yeye ni mwenyekiti wangu pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa vijana wa kanisa la Mennonite Diocese ya Mashariki na Pwani, Kaka Magoti. Naomba usimame. Yes, tumkaribishe Kaka Magoti. Kwa sababu ya muda tulikuwa tuwe na dada Agnes Kituta, lakini amepata dharura na ibada ya maombi ya watoto ya Umoja wa Wanawake Makanisa ya Dar es Salaam wa MAKDA ambayo inafanyika kwenye kanisa lao, wao ndio wenyeji. Kwa hiyo badala ya kuwa na panel ya kukaa hapa, watapata kushare mambo machache na Kaka John pia atashare mambo machache pia kuhusiana na mambo ya CCT ambayo ni ya kiumoja. Basi nimkaribishe Kaka Magoti, atashare nasi kuhusu changamoto za viongozi wa vijana, lakini pia kwa uzoefu wake namna ambavyo anafanya kazi na vijana tutapata kujifunza kwake, na Kaka John pia atashare nasi juu ya mambo ya umoja, namna gani ya kuimarisha na changamoto pia ambazo zipo. Naomba tuwe watulivu, hatutazidi nusu saa. Mungu awabariki sana. Karibu sana Kaka Magoti, tuanze na wewe.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu, tuna amani. Najua muda umesogea na mara nyingi inapofika majira haya, najua wengine ni vijana tunatumika makanisani. Kwa hivyo kwa wale ambao tupo mpaka sasa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Awali yote nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wabeba maono waliotuleta pamoja mahali hapa, ndugu zetu wa AEE. Lakini shukuru pia kwa ajili ya coordinator Bwana Anania ambaye tumewasiliana naye sana. Farijika kumuona pia mwenyekiti wetu hapa wa CCT mkoa wa Dar es Salaam. Binafsi nimefarijika sana kuwaona vijana wenzangu kutoka madhehebu mbalimbali. Bahati mbaya kwamba tujatambulishana, labda baadaye tutapata huo muda, japo naamini kuna wengine wameondoka. Mada ambayo mimi nina kitu nitachokonoa ni kwa habari ya changamoto za vijana, changamoto za viongozi wa vijana katika shirika zetu, katika madhehebu yetu, katika maeneo tunayotoka. Najua wote hapa ni viongozi wa vijana, na kwa kweli niwashukuru sana wasemaji wa kwanza ambao wametoa mijadala. Sasa mwalimu huyu Mama Grace amezungumza vizuri kwa urefu kwa habari ya changamoto nyingi ambazo zinatukabili vijana, na mimi nikawa ninatizama kanisa la kesho, naona kwamba sisi ndio kanisa la kesho, na tukibaki kuimba tu kwamba zipo changamoto, zipo changamoto, zipo changamoto, na tusije na majibu ya namna gani tunavyoweza tukatatua, basi tutajikuta kama alivyokuwa anasema Mwalimu Deo, tunakuwa ni tatizo. Amen. Kwa hivyo ile kwamba sisi tumeaminiwa na Mungu kupitia watu tumepata hizi nafasi, basi tuna kila sababu ya kufanya jambo linaloweza likaleta mabadiliko kwa kizazi na katika kanisa la Mungu ambalo tumepata nafasi ya sisi kuongoza. Mimi changamoto nitakazoshirikisha ni chache, na ni kwa sababu wengi tunafahamu, ningetamani pia tupate nafasi kwa muda wangu, tutapata nafasi pia ya kuchangia, na kisha baada ya hapo nitamwachia mwenyekiti wetu wa mkoa walau kuhitimisha kwa yale machache ambayo na yeye atatupitisha kwayo. Ninatumia tu uzoefu wangu mdogo ambao nimekuwa nao kwenye eneo la uongozi, hasa kwenye eneo la vijana. Mojawapo ya changamoto kubwa ambayo ninakutana nayo ama nimeiona ama naiona Ni changamoto ya mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawasiliano baina yetu viongozi wenyewe, kwa maana ya viongozi wa vijana, baina yetu ya wale tunaowaongoza, ama baina yetu na wale ambao tuko chini yao, kwa maana ya chungaji, maaskofu na watu wengine ambao tumepewa neema ya kutumika nao. Na wakati tumekuja mahali hapa nikawa ninawasiliana na vijana wangu. Sasa nikamuuliza katibu, kwenye group letu tulikubaliana kwamba tungekuja vijana wengi sana. Almost tulikadiria kuja na vijana karibia 29 ambao tulijiandikisha. Yaani mpaka jana tunawasiliana, wanaonyesha kwamba watafanya nini? Watafika. Sasa nimefika hapa asubuhi, kazi ya kwanza ni kumuuliza katibu, wale vijana wetu wamefika? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza sasa kutafutana. Mwingine anakuambia bwana, unajua bwana, mwingine analalamika nauli, mwingine bwana nilipitiwa na ratiba nyingine, nilikuwa na mkesha. Mara mwingine sasa najaribu kuambia mpaka tunawapigieni simu, tunawaandaa. Tafsiri yake ni kwamba kuna huduma nyingine ambazo na nyinyi mmefanya nini? Mmekwisha kuandaliwa. Sasa mnaposhindwa kutoa taarifa kwa wakati, tafsiri yake ni nini? Kuna baadhi ya hasara ama kuna baadhi ya uharibifu ambao sisi tunafanya nini? Tunakwenda kufanya mahali. Na ndicho kilichotokea. Na viongozi labda watatuambia walikadiria kuwa na vijana wangapi, lakini mimi naamini tulikadiria kuwa na vijana si ajabu ni wengi sana. Kwa hivyo moja ya changamoto kubwa ambayo ninaiona ni sisi namna tunavyowasiliana. Na changamoto hii inatufanya tunashindwa kufikia malengo. Tunakaa vikao vingi sana vya level ya taifa, vya ngazi ya mikoa, vya ngazi ya wilaya, kwenye majimbo, kwenye nini, kwenye shirika. Tunakaa vikao vingi sana. Lakini ugumu unakuwepo wakati mwingine. Sasa tunataka kwenda kufanya, mawasiliano yanakuwa sio mazuri. Na mimi nilifikiri kwamba changamoto ya mawasiliano, kwa vile vijana wengi tumesoma, kwa vile vijana wengi tuna ujuzi kwenye mambo mengi ya mitandao, nilifikiria kwamba sisi tungekuwa na suluhisho la kudumu kwenye maeneo hayo, lakini natambua kwamba sisi tumekuwa ni changamoto kubwa kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi kwa uzoefu wangu ninaona changamoto kwanza kubwa ambayo ninaamini kama tutashughulika nayo, tunawasilianaje huko kwenye makanisa yetu? Taarifa zinafikaje? Na sisi ambao tunapokea taarifa tunawajibikaje kuzishusha kule chini zinapotakiwa ziende? Sababu kama tunakaa vikao tunakubaliana mambo mazuri, si ajabu hata hapa tutatoka na baadhi ya maazimio, lakini utekelezaji wake umekuwaje? Utagundua kwamba moja ya jambo kubwa linalotukwamisha ni sisi namna tunavyowasiliana, namna tunavyozipokea taarifa na kuzipeleka kwa wenzetu, ili mwisho wa siku tuweze kuzifanyia kazi, ziweze kuleta matunda miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana tunaongea pamoja. Haleluya. Nimesema ninazo dakika chache, mimi ninazo dakika 5 ili nimwachie mkubwa hapa aseme. Kwa hivyo pia nitatoa nafasi kwenye hizo dakika zangu 5 walau pia tuone tunafanyaje kwenye hii changamoto ya mawasiliano. Lakini changamoto ya mawasiliano kama nilivyosema ni changamoto mtambuka, lakini pia imetupelekea kwenye suala la hata approach, namna tunavyoongea na watumishi wenzetu. Mimi wakati fulani nilienda sehemu fulani, kulikuwa na mgogoro wa vijana na mchungaji katika eneo fulani. Vijana wamepeleka taarifa kwa mchungaji na mchungaji hakuwa ameielewa vizuri, kwa hivyo na yeye akaipokea vibaya. Sasa alivyoirudisha kwa vijana, vijana wakareact sana, wakasusia kwamba bwana, kama ndio hivyo na sisi hatutaki uongozi. Hivi kweli tutaweza kufanya kazi kwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa ni mgogoro mkubwa sana. Lakini baadaye mzee mmoja alikuwa ni mstaafu mchungaji wetu akaja akatuambia jambo la msingi sana. Akatuambia bwana, maana sasa ilifikia ule mgogoro ukauzalisha, ukaambukizwa kwenye makundi mbalimbali, kwa sababu wengi wa vijana walikuwa ni wanakwaya. Kwa hivyo ukaambukizwa pia kwa wanakwaya, ukaambukizwa kwa baadhi ya wazee ambao wana ushawishi. Kwa hivyo mchungaji akajikuta ametengenezewa mazingira ambayo kidogo yalikuwa ni magumu ya kazi. Lakini mzee mmoja mwenye hekima alitushauri akatuambia, bwana, Once mnapochaguliwa kuwa kiongozi, wewe ni sehemu ya wale ambao wana wajibu wa kutunza siri za nini wapi? Za kanisa. Kwa hivyo kama kuna madhaifu, ukishakuwa kiongozi unakuwa ni sehemu ya kutunza siri za nini? Za eneo hilo. Lakini sasa kwa sababu ya mawasiliano hayakuwa mazuri baina ya mchungaji na vijana, ile issue ikawa ni kubwa sana, ikaathiri baadhi ya shughuli za eneo lile pale katika ushirika ule ambao ulitokea na ile shida. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninaongea na viongozi, natamani nione kwamba tunapotoka mahali hapa tuwe sababu, tuwe chachu ya mabadiliko, tuwe chachu ya mageuzi, tutengeneze mahusiano mazuri, tutengeneze diplomasia nzuri baina yetu na wachungaji, baina yetu na wale tunaowaongoza chini. Mawasiliano yamekuwa ni shida. Wewe kiongozi wa level ya jimbo ukipokea ushushe chini. Sasa mwisho wa siku hapa tulitamani tuje vijana wengi, lakini utakuja kugundua kuna ambao walipaswa kuwajibika kuzishusha taarifa, hawakutimiza wajibu wao. Sasa tupone kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa dakika moja nipate mikono miwili. Eneo hilo la pate pia experience chache kwa wenzetu, labda mikono miwili, eneo la mawasiliano, maeneo yetu ikiwa ni madhehebu mbalimbali, tusikie pia uzoefu wetu huko tuna ukoje, tunatatuaje ili tatizo kwa uzoefu ambao tunao kwenye baadhi ya maeneo. Mikono walau miwili, alafu nitaleta pointi moja, alafu nitamkaribisha mheshimiwa hapa. Mimi nilikuwa nachokonoa tu mada. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesikia swali kwamba tunaweza tukafanyaje ili kuweka mambo ya mawasiliano sawa.
Ndio.
Cha kwanza nadhani it's natural kwetu wa Tanzania kwamba ndio yetu huwaga haifanani na hapana yetu huwaga haifanani na hapana, na ndio haifanani na ndio. Kwa hiyo kiongozi anayeongoza watu hususan wa Tanzania, makundi, baadhi ya makundi especially kanisani au na makundi yoyote, ujue ndio yao ya hapana na ujue ndio yao ya ndio. Sijui nimeeleweka? Yaani pale mtu anapokuambia ndio, uweze kujua ni ndio ya hapana au ni ndio ya ndio. Kwa hicho ndo kinachofanya kidogo uongozi. Mimi ni kwa experience yangu, kwa sababu kwa sehemu nimewahi kuongoza vijana. Vijana wana ndio ya hapana na wana ndio ya ndio. Kwa hiyo kama kijana, kama kiongozi, nafikiri tunahitaji tena kukaa chini tufikirie ndio ya hapana ni ipi na ndio ya ndio ni ipi, ili tuwe tunajua akisema ile ndio ya hapana tujue ndio hapana yenyewe, kwa sababu kwetu sisi mdomo ni mzito kusema hapana au siwezi. Sijui kama nimeelewa swali na jibu langu limeeleweka.
Asante. Tumpe makofi wapendwa. Ni wapi tutajua hii ni ndio yenye kumaanisha ndio kweli na ipi ni hapana, hapana kweli. Napigwa simu, bwana tunahitaji vijana, ndio mheshimiwa tutakuja. Alafu utekelezaji unakuwa sifuri. Tupate pia uzoefu maeneo mengine mawili, alafu tuone changamoto hii ya mawasiliano kwetu sisi wengine makanisani huko tunashughulika nayo vipi. Tunapata uzoefu kutoka kwenye madhehebu yetu ili pia itusaidie tuone kama kanisa tunavukaje kwenye eneo hilo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye kutatua changamoto ya mawasiliano, nahisi the best way ni kwamba kwa vile leo tumehudhuria kwenye hii semina na wote ni viongozi na wote tunapitia hii changamoto, kila kiongozi akafanya analysis kwamba kwa nini ninawahamasisha watu waje alafu hawaji, then utaemploy hizi strategy ambazo umezipata hapa kwamba ni kwa namna gani nitawashawishi watu wafike. Je, unawaelezea faida? Na kama unaelezea faida, ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo wanashindwa kufika? Maana unakuta tatizo sio la kwao, kumbe ni wewe umepunguza ushawishi, au kuna tatizo lingine ambao wanahisi kutatua ni kutokufika, kumbe kuna another way ambao unaweza ukawashauri wakaweza kutatua matatizo yao alafu wakawa wanahudhuria. Nahisi hiyo ndo njia nzuri.
Asante. Ongeze makofi. Yaani anatuambia kupitia hapa sasa tukafanya tathmini, si ndio? Mimi natokea Mennonite nifanye tathmini, labda baadaye kwenye utambulisho tutajua tuko wangapi, alafu mimi mwenyekiti niwajibike kufanya tathmini kujua shida ni nini. Alafu kutokea pale tuje na mwarobaini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate mkono wa mwisho. Kuna mkono pale, nashukuru sana na kaka pale, alafu dada atamalizia hapa, alafu nitamkaribisha mheshimiwa.
Asante. Na weza kuchangia kidogo mawazo pengine kuhusu namna ya kutatua hadha ya mawasiliano. Mara nyingi mawasiliano yanatumika katika aina mbili, wazungu wanaita formal and informal. Na mara nyingi kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, namna moja nzuri ya mawasiliano inayotumika ni formal. Mfano, sisi tumekuwa kule Mwananyamala, taarifa tumeipata kupitia magrupu ya WhatsApp. Sasa shida iliyopo ni kuwa yale magrupu yanahitaji effective usimamizi kiasi ambacho kwamba ukishakwisha kumaliza kutuma taarifa usiamini tu kwamba tayari imeshakwisha kuisha na kufika pia. Kwa maana hiyo, kwa mfano kama ni uongozi, watengeneze coordination nzuri, kama si kwa watu wote walioko mbali, basi wachache ambao watawasaidia pia kufahamu zaidi kuwa kama ni taarifa imefika na itasimamiwaje, kwa sababu ukisema tu kwamba umetuma taarifa ukaamini tayari imeshakwisha kufika, ukaacha kufuatilia zaidi na ukaamini kuwa watu watakuja, kumbe hawakuipata pengine kutokana na matatizo ambayo wewe mwenyewe unaweza usifahamu. Asante.
Amen. Asante. Tumpe makofi yake. Madam hapa atamalizia, alafu nitamkaribisha. Karibu dada.
Amen. Mimi nilitaka tu kuongezea kwa alichokisema dada pale na kaka hapa kwamba haitoi.
Ndio.
Okay. Nilichotaka tu kuongezea ni kwamba kama alivyosema ndugu yetu hapa na dada pale, nikianza hapa alivyosema kwamba ndio zetu sometimes sio zinamaanisha sio na ndio na sio zinamaanisha ndio. Hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba tuko nje ya neno. Yesu alisema ndio yenu iwe ndio, sio yenu iwe sio. Kwa hiyo kuna tatizo kwenye upande wa ndani sasa hapo kumjua Mungu na imani. Lakini dada amesema pale labda turudi sasa kutokana na tulichojifunza leo. Kwa mfano mama alivyoongea kwa habari ya uongozi, akasema kwamba kiongozi usikilize, akasema usiwe la kwako tu, ukilifikisha umelifikisha, yani umemaliza, yani ndio hivyo, yani nishasema hii imetoka huko juu. Yani uwaombie watu kirafiki. Lakini pia kitu ambacho mimi ninaweza nikaongezea hapo kwa kama kuongezea nyama alichokisema ni kwamba kuweka uwazi, kutengeneza urafiki. Means kama wewe kiongozi utakuwa na urafiki na members wako, wanaweza kukwambia ukweli kwamba kaka, natamani kuja kesho lakini sina nauli. Issue ya kukwambia sina nauli, hawezi kukwambia muda huu ambao atakao ishafika afu hajafika. Angeweza kukwambia kaka, natamani kuwepo kesho lakini sina nauli. Au kaka, kesho nina ratiba fulani ya mkesha, sijui kama nitafanikiwa kuja. Labda nakudanganya kwa sababu nikimwambia niende kwenye mkesha, ataona naenda kushiriki sehemu nyingine, kwa hiyo nitashindwa kuhudhuria kwenye tukio. Kwa hiyo tutengeneze urafiki na uwazi. Asante.
Asante, urafiki na uwazi. Basi ni washukuru sana. Niwashukuru sana kwa michango yenu. Ni imani yangu kwamba jukwaa hili tutalitumia kama chachu ya kutuvusha ili kwa matukio mengine yatakayokuja yawe ni ya CCT taifa, mkoa na mengine yatakayokuja, basi tuweze kuvuka vizuri. Baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe mheshimiwa hapa, mwenyekiti CCT mkoa, karibu. Anapokuja tumpe makofi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, ninayo nafasi kubwa ya kumshukuru Mungu katika madhabahu hii ya Mtakatifu Columbus au St. Columbus hapa katika kanisa la PCEA. Binafsi nimesafiri usiku kucha, kwa hiyo nimefika hapa nimechoka, lakini basi namshukuru Mungu, nitasema kwa uchache. Bwana asifiwe. Na mimi nawaahidi sitatumia zaidi ya dakika 8. Si ndio watu wa Mungu? Sawa. Sina haja ya kujitambulisha kwa sababu tayari nilishatambulishwa, si ndio eh? Sina haja ya kujitambulisha. Lakini naomba nikazie juu ya ishu ya umoja. Kwa sisi Wakristo kwa ujumla wetu, tunayo majukwaa matatu ambayo tunaweza tukawasiliana. Kuna jukwaa la Wakristo ambao sisi tunasema ni tuko Jumuiya ya Kikristo Tanzania ama CCT. Tuko zaidi ya makanisa 13. Lakini pia tunavyo vyama vya kitume ambavyo na vyenyewe vinaitika kwenye CCT, ikiwemo AEE nao wanaitika kwenye CCT. Kwa hiyo huo ni mwamvuli wa kwanza ambao tunaweza tukawasiliana. Nikisema makanisa hapa namaanisha madhehebu pia. Lakini pia mwamvuli wa pili kwa Wakristo ni ule mwamvuli wa jukwaa lile la wa Pentekoste, linaitwa CPCT. CPCT yenyewe inachukua Pentekoste zote. Yes, na jukwaa la tatu ni jukwaa la TEC au wanaita TEC. TEC wenyewe ni Wakatoliki, kwa hiyo ni chombo cha Wakatoliki. Kwa hiyo tunayo haya majukwaa matatu, lakini mimi kwa sababu niko CCT nitazungumza zaidi CCT. Bwana asifiwe. Uzuri wa AEE wenyewe wanachukua hiyo miamvuli yote mitatu, Wakristo wote wanafanya nao, lakini kwa CCT ndo ambayo naizungumzia kwa sababu ndio na kitu ambacho nakifahamu. Miongoni mwa vitu ambavyo shetani anacheza navyo sana ni kufanya watu wasio umoja. Shetani anachukia umoja kwa sababu anajua kunao ushindi. Ndio watu wa Mungu? Yeah. Na miongoni mwa vitu ambavyo shetani anapambana navyo sana kwa vijana wa leo ni kuhakikisha kuwa vijana hatukai pamoja. Hiyo ndio changamoto kubwa. Na namna ya kumkaribia Mungu ni kuwa na umoja. Sasa bahati mbaya sana yako mafundisho mengi ambayo yanapita leo kwenye makanisa yetu, kwa sehemu yanaweza ikafanya tukawa mbalimbali. Lakini sio lengo la Mungu kwa Wakristo ambayo ile injili halisi inahubiriwa kuwa katika maeneo, yani kuwa katika mtawanyiko. Wote tunatakiwa tuwe sehemu moja. Dhehebu ni sehemu ya kukutambulisha wewe kwenye Ukristo, lakini imani ya Ukristo inabaki kuwa ni imani halisi. Labda iwe ni imani nyingine, lakini imani ya Kikristo inakuwa ni imani halisi. Sasa naomba niseme, mimi nitasema namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana hasa kwenye kuibua ishu ya umoja. Ishu ya umoja inaweza ikaanzia juu, kwa maana ya kutoka kwenye maaskofu kushuka chini. Bahati nzuri mimi na ushuhuda, mimi ni miongoni mwa board member wa AEE. Na kupitia AEE nimeshiriki vikao viwili vya halmashauri ya CCT taifa. Ninafahamu lugha ambayo maaskofu wakikutana wanazungumza. Askofu wa Anglican akutana na askofu wa KKT, akutana na askofu wa Mennonite, akutana na askofu wa PCEA, akutana na askofu sijui wa Baptist, wanazungumza lugha rahisi sana. Na mimi niwahakikishie, they are friends. Yani ni marafiki. Lakini sisi wengine tukikutana huku, kazi yetu ni kupondeana. Ukikuta Mkristo anamponda Mkristo mwenzake, pata shaka na imani yake katika Kristo. Bahati nzuri sana, vizazi vingi tunajengwa kwenye chuki, kumuona mwenzako ni mbaya kuliko wewe. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kama kiongozi wa vijana ni kuhakikisha hautembei na chuki ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Hasa ukiwa kijana unatakiwa umshukuru Mungu kwa kila Mkristo au kwa kila mtu ambaye unamuona anahubiri juu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unaweza kukuta hajawahi hata kufika PCEA, lakini ana mambo mabaya ya PCEA kuliko kwenye kanisa lake. Ujue huyu ameshamezeshwa vitu. Lakini kiuhalisia makanisa yetu ni ya moja, isipokuwa yanatofautiana katika vitu vidogo vidogo, lakini wote tunamhubiri Kristo. Binafsi nimekuwa kwenye huduma ya vijana kwa muda mrefu, na sasa naanza kufikiria fikiria kidogo kufanya maamuzi mengine, lakini nitashare uzoefu wangu, nitashare uzoefu wangu kwenu, na najua nazungumza na viongozi. Miongoni mwa namna ambavyo tunaweza tukaibua huu umoja ni baina ya kanisa la dhehebu fulani katika ngazi ya chini kabisa kule na kanisa la dhehebu fulani. Kwa mfano, pale Chang'ombe tuna AICT, lakini ukienda upande wa huku kushoto labda unakutana na kuna kanisa labda la KKT. Kinachotakiwa kufanyika ni haya makanisa mawili, tena kwa hao viongozi wa vijana wakaanza kuwasiliana, halafu wakawashirikisha mababa zao, Halafu angalau hata wakaanzisha ibada labda kwa mwaka au kwa mwezi mara moja. Inaweza ikawa ni ibada ya pamoja. Na mimi nao ushuhuda, siku moja wakati niko kwenye ziara zangu za kitaifa nitembelea sehemu moja inaitwa Kilombero. Kilombero Sugar kule. Nikakuta pale Kilombero makanisa yote ya CPCT, TC na makanisa yote yaliyo CCT kwa mwezi wanakuwa na ibada mara moja. Makanisa yote, na hakuna mtu anayebagua kwenda. Nikawaambia nyinyi huku vijijini mmepona kwa sababu umoja wa Kristo unaonekana. Lakini sisi ni nadra sana ukakuta labda PCE na hapa PCA hapa wanaenda pale St. Albans, wanatengeneza urafiki kati ya PCA na St. Albans pale Posta, wawe na ibada za vijana za kirafiki. Au ukakuta kiongozi wa PCA hapa wa vijana akaenda labda pale St. Albans, akaenda na pale Azania Front, wakakaa wakatengeneza umoja wa namna ya kufanya ibada zao za vijana. Hayo mambo mara nyingi hatuyafikirii sana, lakini mimi niwaambie, ukitaka kujifunza lazima ukubali kupata changamoto mpya. Kuna wengine tumeridhika sana na makanisa yetu, yaani tunaona my church is best. Mimi nikwambie iko kiburi unachotembelea ni kiburi tu cha namna ya kishetani, lakini mimi nikwambie hauwezi ukajifunza mambo mazuri ukibaki tu kwenye kanisa lako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kuibua huo umoja ni kwa namna hiyo. Mnaweza mkaanza makanisa mawili, madhehebu mawili, mkaenda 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 mpaka mkajikuta mna hata katika wilaya hii mnafanya madhehebu labda hata 10, mnakutana, mnafanya ibada. Lakini kati ya vitu ambavyo mimi nawaambia viongozi, haijawa rahisi wala haitakuwa rahisi. Mambo makubwa huwa yanapigwa vita kweli kweli. Mimi bahati nzuri nimekuwa mpaka ngazi ya kitaifa na pia nimekata across kwenye madhehebu. Ninafahamu urasimu uliopo. Ukitoka kanisa A ukaenda kanisa B, ukaenda kanisa C. Ninafahamu urasimu uliopo. Bwana asifiwe. Lakini kinachotakiwa sasa ni sisi vijana kuzungumza lugha moja, halafu tukawashirikisha baba zetu na wenyewe pia wazungumze lugha moja. Haitakuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu tukiyaombea na wakaona kweli kuna vitu vinafanyika, nadhani vitakuwa virahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe experience hii. Mimi wakati ninaanza kuwa mwenyekiti wa vijana, tulipata mchungaji mmoja ambaye yeye, of course jamani, hapa duniani hata kama ni baba wa kiroho naye anapambana na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana namna anapambana na mambo yake. Na ukiona jambo fulani haliko sawa, tafuta hekima ya namna ya kulitatua, ila sio namna ya kunungunika. Vijana wengi sana tunanungunika, ila hatutafuti namna ya kutatua matatizo. Tulivyofika mahali pale, tukakutana na mchungaji ambaye mambo ya vijana yalikuwa hamna. Hamna kabisa. Mimi nikawaita viongozi wangu nikamwambia, kwani tunashindwaje yule mchungaji anapenda nini? Akasema yule mchungaji anapenda sana kuhubiri juu ya masuala ya utoaji. Nikamwambia yes, hapo hapo. Tulichofanya nikamwambia wale vijana kuwa sasa tukaombe kibali kwa mchungaji kuwa kila mwisho wa mwezi tutakuwa na ibada ya shukrani ya vijana kwa ajili ya kutegemeza wachungaji, ama kwa ajili ya, unajua maana ya kutegemeza, sadaka kwa ajili ya wachungaji. Kweli tukaomba na tukaenda kwa mchungaji tukaomba iko kibali. Aliposikia tu kutegemeza wachungaji akasema, hilo rahisi hilo, mbona hata kesho tu njoo. Tukamwambia sitakuwa tunafanya kila mwisho wa mwezi. Mwezi wa tukafanya kwa mara ya kwanza tena, yeye ndo anatubariki. Tunakuja vijana wote hapa tunabarikiwa, alafu tunampa vile vitu, sadaka zetu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akasema sasa kuanzia leo nateua kijana mmoja awe anaingia kwenye baraza la wazee, halmashauri za kanisa, vile vikao vya kanisa. Tukaenda tukaenda, baadaye hata mambo yetu tukawa hatuombi ruhusa. Tukaomba baba kivijana tuna fanyeni tu bwana, ameshawaruhusu. Sasa hiyo hekima sio vijana wa Kikristo leo, hasa viongozi, tunapambana na mambo katika ulimwengu wa roho zaidi, hata katika ulimwengu wa mwili lazima tujue namna ya kupambana nayo. Bwana asifiwe. Sasa changamoto nataka nimalizie mwenyekiti, sitaki niwachoshe watu sana kwa sababu najua tuna vitu vingi vya kuzungumza. Actually nitaka nizungumze zaidi, lakini kwa sababu ya muda na nyakati tutapata neema kuzungumza kitu kingine.
Wengi hapa, hasa viongozi sisi wa vijana, ninaona tunakosa mambo makubwa matatu. Tunakosea kwenye sehemu kubwa tatu. Na hii ndio ambayo nitasema. Sehemu ya kwanza ambayo tunakosea katika kutengeneza huo umoja, wengi hatufahamu taratibu za uendeshwaji wa makanisa yetu. Kwa mfano, ukitaka kuwasiliana, labda sema sasa mimi ni kiongozi wa St. Albans pale Posta, na kuna uongozi wa hapo wa vijana. Ninatakiwa nijifunze kwanza taratibu za kanisa langu, labda kuwakaribisha wageni zikoje. Umeona eh? Halafu ndio uende sasa upande wa pili unapotaka kwenda. Je, nikitaka kwa mfano kanisa langu ni A, nataka nimwalike mtu wa B. Mtu wa B kanuni zao za kukaribisha wageni zikoje? Ukishafahamu ya kwako na ya huku, ni rahisi kujua kuwa nitaingia na gia gani. Bwana asifiwe. Mnaweza mkasema bwana, tumejaribu kuwaza hapa maeneo yetu hata ibada hazifanyiki vizuri, tunakusanyana vijana wa makanisa, wiki hii tunaenda kushukuru kule St. Albans, wiki hii tunakuja hapa Columbus, hapa tunashukuru. Unashangaa mnapata kibali, lakini lazima muombe mpate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia na kibali jamani kinaombwa, si ndio eh? Kwa hiyo cha kwanza, watu wengi hatufahamu hatufahamu taratibu za makanisa yetu na makanisa ambayo tunataka tuwaalike. Ilitupa shida sana sisi kuandaa hii, nafikiri Katoni anakumbuka. Mara ya kwanza wakati tunaandaa kiutaratibu kwa ngazi ya juu, anayetakiwa kuandikiwa barua katika kanisa moja kwenda jingine ni bishop au maaskofu. Sasa sisi tulikuwa hatufahamu. Kwa mfano sisi Anglican tuna bishop, tuna askofu wa diocese. Tukaja kufahamu kumbe kuna kanisa kama kanisa labda fulani lenyewe halina askofu ila lina mwangalizi wa kanisa. Kwa hiyo sisi barua yetu tukiandika askofu wa lile kanisa, wanasema barua haijapokelewa, maana yake askofu wetu anakaa Kenya. Kwa hiyo sisi hatuna askofu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatuletea shida sana kwenye mawasiliano. Tulichofanya ni kujifunza protocol za namna gani ya kuadresi barua. Kwa hiyo hata hapa pia inawezekana wewe uko kanisa hili la Mtakatifu Columbus, unataka uwasiliane na wale wa Mtakatifu Albano. Je, unatakiwa kufahamu nikitoa barua hapa nikiwa nawaalika wale, barua na iaddress kwa nani? Unaweza sisi Anglikana hatutumii mchungaji. Ukiandika barua mchungaji, hiyo barua imepotea. Unaona hivyo vitu? Sisi tuna makasisi. Halafu pale kanisa kuu ambao ni pale Mtakatifu Albano, sisi hatuna mchungaji kiongozi. Sisi pale tuna mtu ambaye anaitwa provost. Kwa hiyo ile barua usipoiandika kwa provost inapotelea hapo katikati. Kwa hiyo ni namna pia ya kuziaddress zile barua zinapotea, unaambiwa huyu mtu sisi hapa hatu. Kwa hiyo pia ni kufahamu haya maeneo mawili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo changamoto ya kwanza hatufahamu pia makanisa yetu, lakini pia hata namna tunavyo communicate. Nashukuru mwenyekiti ameniambia namna tunavyowasiliana tunakosea. Kwa mfano, nilipata kesi moja ya kanisa letu moja ambayo sitaki nilitaje kwa sababu naona vijana wangu wako hapo, wasije wakanisema baadaye. Lile kanisa alichaguliwa mwenyekiti wa vijana wa kanisa. Yeye akapokea mwaliko wa kanisa la jirani ambao sio kanisa letu, ni kanisa la jirani. Katika huu moja, ile barua baada ya kuja, yeye akawaambia wale wanakwaya mjiandae, Jumapili tunaenda kusali kanisa fulani. Sasa yule mwenyekiti wa vijana sijui ni kwa kutokujua ama kwa kuto kuelewa taratibu za kanisa. Kwa hiyo alipopokea ile barua, yeye akawaandaa wanakwaya, twendeni Jumapili. Mchungaji anajiandaa, anaingia kwenye ibada, anaona kuna costa imepaki pale inachukua vijana wake. Mchungaji akauliza, hiki ni nini? Akamwambia katibu wa kanisa, hebu muite yule mwenyekiti wa vijana, yeye namuona pale, atuulize ni nini hiki? Yule mwenyekiti wa vijana alipoulizwa akasema, kwa mamlaka nilionayo kama mwenyekiti wa vijana na kwaya hizi zote ziko chini ya vijana, nimeona nipokee mwaliko na nimewaelekeza waende sehemu fulani. Yule mchungaji mimi akanipigia simu, wewe mwenyekiti wa diocese uko wapi? Nikamwambia niko kanisani kwangu. Kuanzia leo fulani fulani simtaki kwenye kanisa langu. Nikamwambia baba, kwani kuna shida gani imetokea? Akasema sitaki kabisa hata kusikia mambo ya vijana, kwanza marufuku. Ha! Niliposikia mambo ya vijana marufuku kidogo nikashtuka. Nikamwambia basi baba, nikimaliza ibada nakuja. Nilipofika pale nikamsihi sana, tukazungumza mengi, tukazungumza mengi, na namshukuru Mungu kwa ushawishi ninako.
Ile issue tukawa tumeimaliza. Kwa hiyo tulimaliza, ilikuwa ni ngumu lakini tulimaliza. Hizo ndo changamoto za mawasiliano ambazo tunazikutana nazo kwenye makanisa yetu. Bwana asifiwe. Sehemu fulani tukakuta pia ndani ya kanisa letu walikuwa vijana hawajafanya uchaguzi miaka 10 na kitu. Tulivyoenda pale tukamwandikia kabisa mchungaji kwa tarehe fulani tutakuja kufanya uchaguzi hapo kwenye kanisa lako. Tulivyofika pale tukaambiwa, mchungaji akatuambia, tunajua pale tumeenda viongozi, sisi kuna kitu tunakiita archdeaconry. Archdeaconry kama viongozi wa wilaya. Tumeenda pale wakati nikiwa mwenyekiti wa wilaya. Tukaambia bwana, katika kanisa letu hili, mchungaji akatuambia, sisi kipaumbele chetu sio vijana isipokuwa ni wakina mama. Kwa hiyo naombeni tu muondoke mpaka tutakapowahitaji. Wale viongozi nilioenda nao wakaanza kulia pale pale, lakini mimi nikawatia moyo, nikamwambia jamani, njia moja ikifungwa kuna nyingine inafanyaje? Inafunguka. Na kanisani tunakosa, ukiwa kiongozi lazima uwe na hekima yani iliyopitiliza. Na kama usipokuwa na hekima utaona uongozi wa vijana ni mgumu. Hata hapo nilikuwa najaribu kuwasikiliza baadhi ya vijana, nikaona shida moja ni kuwa kuna hekima tu fulani wanakosa kosa. Na natamani nianze kuwamenta vijana, hasa viongozi wa vijana. Unajua yule mchungaji baada ya sisi kuondoka pale na viongozi wangu wanalia. Kwanza baada ya tulivyofukuzwa nikamwambia tusiondoke, tusali, tukasali kabisa, alafu tukaondoka. Viongozi wangu wanalia. Tulivyoondoka pale mimi nikaja kumtafuta private. Nikazungumza naye, na kwa siri nikaenda pia kumuona. Tukazungumza naye na aka apologize, akaniambia hivi, yani mwanangu, siku ile Jumapili unaona nilivyotamka yale maneno magumu, nilikuwa nimetoka kukwazana na mama yako. Kwa hiyo hata wachungaji pia wakati mwingine tunaweza tukawaendea vibaya na tukaishia pabaya zaidi. Bwana asifiwe. Lakini kama kiongozi unatakiwa utumie hekima. Kwa baba yako akisema hivi, hauwezi ukabishana na baba yako pale madhabahuni. Akisema unatia, alafu baadaye unaangalia hekima ya kutafuta. Hiyo ndo viongozi wengi sana tunaona siku hizi kanisa ni baya kwa sababu hiyo hekima. Na mimi nikwambie, katika kitu ambacho inaweza kukusaidia ni kuwa kiongozi mwenye hekima kwenye kanisa. Kwa sababu kila kitu unachokifanya Mungu ana alternative yake. Wewe ukikataliwa mara moja tu, wewe kiongozi ushaanza kusema vibaya mchungaji. Lakini kiuhalisia sio hivyo. Bwana asifiwe. Na mimi nikwambie, uko wewe ni kiongozi, ndiyo maana umeletwa pale usolve changamoto za vijana. Yaani kama kusingekuwa na changamoto, hakuna wewe namna ya wewe kuwa kiongozi. Mimi nashangaa sasa kama tunakuchagua kiongozi unashindwa kusolve changamoto zetu, wewe sio kiongozi. Bwana asifiwe. Kanisa fulani hamna share, lakini msije mkanirekodi. Kanisa fulani tukaenda, tulikuwa na kesi moja ya mchungaji hajawahi kuleta kanisa lake, halijawahi kualika, halijawahi kukubali kwaya ya nje kuja kwa miaka 10. Sasa Wakristo wa pale pia wanalalamika na vijana wanalalamika na wamekata tamaa. Mimi nikaenda kuzungumza nao, nikamwambia kwani shida nini? Hata kwaya za marafiki zetu hawaji hapa na nini na nini na nini. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwani shida ni nini? Nikaja kufanya research, nikafanya utafiti, nikajua yule mchungaji. Unajua jamani, sisi tuko kanisani lakini tuna mapungufu mengi. Bwana asifiwe. Na kila mwanadamu ana pungufu. Nikajua kwa yule mchungaji kwenye masuala ya fedha hana ushirikiano sana. Nikamwambia, nikafanya utafiti nikajua okay, kumbe mchungaji hataki hapa kwa sababu hizi kwaya zikija na wanasaidia na nini. Na nikamwambia hivi, sasa tumwendee mchungaji na mimi nitawasaidia. Tukamwambia mchungaji, tunaomba kwaya fulani ije, lakini gharama zake sisi vijana tutabeba. Kama ndio hivyo waje tu. Umeona? Na kweli wale kwaya wakaja, kanisa likapendeza kweli siku ya Jumapili. Mchungaji mwenyewe anakuwa kwanza kutufuata. Vijana leo mmefanya huduma kubwa kweli. Ile kwaya iliyokuja hapa kweli